Leo Njombe TV inaripoti moja kwa moja kutoka viwanja vya soko kuu Njombe ambako kunafanyika zoezi la usafi wa mazingira kuelekea maadhimisho ya Mei Mosi. Zoezi limeanza mapema kabisa majira ya saa 12 alfajiri ambapo wananchi na wafanyabiashara wa soko hili wamejitokeza kwa wingi kufanya usafi ikiwa ni kuelekea maadhimisho ya sherehe za kitaifa za Mei Mosi ambazo zinataraji kufanyika hapo tarehe 1 mwezi wa 5. Na ukweli ni kwamba soko hili limekuwa na mwitikio mzuri na watu wamejitokeza kwa wingi kufanya usafi kama ambavyo unaweza kuona, na tutakuwa tukiendelea kukuletea taarifa mbalimbali kuhusiana na zoezi zima la usafi ambalo limefanyika hapa. Lakini tumezungumza na Mheshimiwa Diwani Bwana Deo Mazao ambaye ameeleza ni kwa kiasi gani wameweka mikakati ya kuhakikisha kwamba soko hili linaendelea kuwa safi wakati wote ili kuhakikisha kwamba afya za walaji na wateja wanaofika kununua bidhaa hapa haziwezi kutetereka kutokana na uchafu.
Kila mwezi. Kwa hiyo hili ni zoezi ambalo tunalifanya kila wakati, na ndio maana mkoa huu mara nyingi tumekuwa ni kinara wa usafi.
Mimi ni mtangazaji wako Prosper Mfugale, endelea kufuatilia Njombe TV, tuko kule Instagram, YouTube pamoja na Facebook.
Tuna zoezi maalum la kufanya usafi. Kinachofanyika hapa ni usafi wa mazingira soko kuu Njombe pamoja na barabara zote zinazozunguka soko. Kazi zinazofanyika, tunafuta vizimba pamoja na kupiga deki maduka, mabucha na kutoa buibui. Zoezi limefanyika siku 4. Leo siku ya 5 tunahitimisha. Wafanyabiashara wote wametoka nje kudeki barabara. Baada ya kudeki barabara tumeingia ndani. Kila mtu kwenye kizimba chake amesafisha, ametoa buibui. Na hii kama tunavyofahamu waandishi wa habari ni mwendelezo. Halmashauri ya mji wa Njombe huwa inaongoza kwa swala uzima la usafi, inashinda kitaifa. Kwa hiyo huu ni mwendelezo. Lakini pamoja na hayo, kama unavyofahamu, Mei Mosi kitaifa tunafanyia hapa. Kwa hiyo ni sehemu ya maadhimisho ya Mei Mosi kitaifa yanayokuja kufanyika hapa. Wageni wanaoingia wakute soko safi, wageni wanaoingia wakute sehemu wanayolala, mitaa yetu, mahoteli yote ni masafi. Kinachoendelea kwenye mitaa yote 9, kata ya Njombe mjini, kata ya Ramadhani, kata ya Mji Mwema, kila siku wanafanya usafi kwenye mitaro, kwenye magesti na kwenye mahoteli. Kwa hiyo leo ndio tunahitimisha usafi wetu wa mazingira hapa soko kuu. Viongozi mbalimbali wapo, Mheshimiwa mkurugenzi, Mheshimiwa diwani, afisa afya, tunashirikiana vizuri, vizuri kabisa kwa pamoja kuhakikisha zoezi la usafi linatekelezwa kwa hali ya juu.
Kwa jina naitwa Abduli Mwasumbi, afisa afya halmashauri ya mji Njombe. Swala la usafi ni muhimu kwa wananchi wote, kwa maana ya kwamba tunapoweka mazingira yetu safi tunajikinga dhidi ya magonjwa ambayo yanaweza kusababishwa na uchafu. Magonjwa kama kipindupindu, magonjwa ya homa ya matumbo, haya ni magonjwa ya aibu, ni magonjwa ambayo yanaonyesha kwamba umeshindwa kujiweka katika mazingira safi, hata umeweza kupata magonjwa. Lakini pia swala kama hili la usafi, sisi tumekuwa tukihamasisha. Mji wetu wa Njombe umekuwa ukipokea watu wengi, watu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tunahamasisha swala la usafi. Wanapokuta mji wetu safi, inakuwa ni sababu ya wao pia kuweka mazingira yetu safi, na pia hata wanakoenda wakajifunze waweke mazingira yao safi. Zoezi hili tunakuwa tunalifanya kila mwezi, na baadhi ya maeneo kama hapa sokoni kwetu, kila baada ya muda fulani tuliojiwekea tunafanya usafi. Na zoezi hili sio tu kwamba ni kwa sababu ya shughuli fulani, ila zoezi hili linajumuisha watu wote. Lengo ni kuwa wananchi wenyewe waelewe kwamba usafi ni jukumu lao na sio jukumu la kulazimishwa. Na kwa kufanya hivyo, ndio maana sisi hapa Njombe mjini hatuwalazimishi watu kwa kuwapiga faini au kwa kuwakamata kutokana na mazingira machafu, lakini kwa kuwashirikisha sisi kama viongozi, kama ambavyo amesema meneja, mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri, mkuu wa wilaya, wote tunakuwa mstari wa mbele katika kufanya usafi na tunashirikiana na wananchi. Katika bidhaa za malimbichi kama ambavyo mmeona hapa katika soko letu, tumeweka mazingira maalum kwa ajili ya bidhaa za malimbichi, na ni maeneo ambayo yamekuwa yakifuatiliwa na yakisimamiwa kwa ukaribu na afisa afya ambaye yupo katika soko letu hili. Lakini pia hawa wanaofanya bidhaa za malimbichi wamekuwa wakipewa elimu mara kwa mara, kwa sababu hizi ndo zimekuwa ni sababu kubwa ya kusababisha uwepo wa takataka, uzalishaji wake wa takataka ni mkubwa. Kwa hiyo hawa ni miongoni mwa watu ambao tupo nao karibu, tukiwapa elimu na kuwaelewesha umuhimu wa kuweka mazingira yao safi na kuuza bidhaa hizo katika mazingira ambayo ni safi.
Okay. Asante. Kwa majina naitwa Samson Sanga. Mimi ni afisa tarafa wa tarafa ya Njombe mjini.
Kwa muda mrefu tumekuwa tukitoa elimu kwa wananchi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatunza mazingira na wanadumisha usafi maeneo yao ya makazi, maeneo yao ya biashara, tukiwa na lengo la kwanza kutunza mazingira, lakini swala la pili kuhakikisha kwamba wananchi wetu wa tarafa ya Njombe mjini, wa wilaya ya Njombe mjini wanaepukana na maradhi mbalimbali ya mlipuko. Na hivi karibuni tumekuwa na wageni wengi sana ndani ya eneo letu. Tumeendelea kuwasisitiza sana wananchi wa Njombe mjini waendelee kutunza mazingira na waendelee pia kufanya usafi, lakini kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanakuwa safi ya tarafa ya Njombe mjini, tumeunda task force ndani ya tarafa zote ambazo ziko ndani ya tarafa ya Njombe mjini. Hapa tarafa ya Njombe mjini tuna kata ya Mji Mwema, tuna kata ya Njombe mjini ambapo lilipo soko hili, lakini tuna kata ya Mji Mwema. Maeneo yote hayo niliyoyataja kuna kikosi kazi kwa ajili ya kusimamia usafi, lakini kuna kikosi kazi kwa ajili ya kutoa elimu kwa umma na kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa safi. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wote wa tarafa ya Njombe mjini waendelee kutunza mazingira na waendelee kudumisha usafi kwenye maeneo yao ili kuepukana na magonjwa na maradhi mbalimbali. Asante. Yale magari ya halmashauri kwa ajili ya ukusanyaji wa taka, lakini pamoja na baadhi ya watu ambao wako kwenye kikosi kazi kwa ajili ya kudumisha usafi, tumeelekeza nguvu zaidi katika hayo maeneo, lakini pia tumeweka vifaa kwa ajili ya kuhifadhia taka. Kwa hiyo mara kwa mara watu wanatembelea hayo maeneo na magari kwa ajili ya kukusanya taka yapo katika hayo maeneo.
Majina naitwa Zawadi Tweve, katibu wa soko kuu Njombe. Swala la soko ni safi muda wote. Tuna utaratibu wa kila Ijumaa kufanya usafi, lakini kuelekea Mei Mosi kila wiki tunafanya mara mbili, kwa maana ya kwamba leo Jumatatu tutafanya na Jumamosi tunafanya pia. Kwa hiyo sio kwamba soko chafu, hapana, ni kuelekea Mei Mosi tunafanya maandalizi. Tukio ni mzuri kama ulivyoona mwenyewe hapa. Tulikubaliana saa 1 tuanze usafi na kuanzia saa 1 watu wamejaa sokoni wanaendelea kufanya kazi. Ni kweli katika kundi la watu lazima wale ambao ni wakaidi wanakuwepo, lakini kwetu sisi hapa ni asilimia ndogo sana, kwa sababu mpaka ninavyoongea na wewe saa hizi umeingia ndani umeona kila meza watu wanafanya kazi. Ni meza chache sana ambazo watu hawapo, lakini kwa kuwa tunafanya kazi kwa umoja wala haitusumbui.
Zipi?
Kwanza na mambo mawili kuhusiana na Mei Mosi. La kwanza, tunawakaribisha wageni wote. Soko letu lipo tayari kwa maana ya kuwahudumia. Tumejipanga vizuri na ni muda mrefu sasa, karibia wiki mbili watu washaanza kuingia. Tumewaona wageni wengi wanaingia na wote wanaenjoy na kila wanachokihitaji wanakipata. Ndio.
Wakati mnaendesha hizi ratiba za usafi, ipi imekuwa ni kama changamoto kwenu? Vifaa ama pengine hata maji? Ipi imekuwa changamoto?
Hapana, kwa hapa tatizo lilikuwa ni vifaa, lakini toka tujipange sasa vifaa sio shida. Sio shida. Kwa hiyo tuko hapana.
Hamjawahi kupata changamoto ya maji?
Soko letu lina maji ya kutosha, lina matenki kule juu ya kutosha, lina visima vya kutosha ndani mle. Kwa hiyo tuna maji ya kutosha kwa maana eneo letu la sokoni. Hapa tunafanya usafi, tunafanya loko ya kufuatilia usafi kwa maana kila siku asubuhi. Yaani kila siku asubuhi inapofika viongozi wote wanapita kwenye mitaa yote inayozunguka soko na mitaa yote ya meza zote ndani mle kwa maana ya kuangalia. Na ndio maana unakuta kila maeneo tumegawa wajumbe. Kila wajumbe wanafuatilia eneo lao kwa maana usafi unafanyika kila siku, lakini kwa maana ya pamoja tunafanya kwa wiki mara mbili, kwa maana ya Jumatano na Jumamosi. Ndio.
Naitwa Sina Ismaili Mtandika. Toka utaratibu wetu tumejianzishia huu wa usafi ambao hufanyika kila wiki, kwa wiki ni kama mara mbili. Tuna kawaida ya kufanya Jumatatu na Ijumaa toka tulivyokabidhiwa soko letu. Hususan kwa kweli, kwa namna nyingine mpaka wageni wetu wakiingia ndani huwa wanalifurahia sana soko hili, wanasema soko hili ni safi sana. Hususan hata wageni kuelekea hii Mei Mosi wameingia, wale waliotangulia siku mbili hizi wameingia, tupo kwenye vizimba huko, hili soko kwa kweli kwa ujumla ni safi sana. Kwa kweli tunashukuru sana. Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru mkurugenzi na meneja wa soko hili, anatupa kipaumbele sana, ushirikishwaji ni mzuri sana. Kwa Kwa hiyo ndio maana tunajitahidi sana kujua wajibu wetu bila kuhimizwa. Ikifika Jumatatu tunajua tunatakiwa kudeki. Lakini si Jumatatu tu. Mtu ana kawaida akishajua niliondoka jioni, asubuhi lazima afanye usafi. Na tunashukuru gari kila baada ya siku mbili linakuja kuchukua takataka. Kwa kweli tunashukuru kujengewa soko zuri la kisasa na tutaendelea kulitunza. Asante.
Ukiwa kama kiongozi lazima uhakikishe unahamasisha watu kwenye usafi, kwa sababu kwa mkoa wetu wa Njombe pamoja na hili soko letu kuu na mji mzima kwa ujumla, bila usafi hatuwezi kuwa na maisha bora. Kwa hiyo katika maisha kitu cha kwanza ni usafi, na hili swala la usafi haliwi kwenye mambo ya usafi tu kama wa mazingira, ni usafi ni pamoja na hata vile vitu ambavyo kama vyakula lazima tuweke katika mazingira yaliyo bora. Kwa hiyo tulikubaliana kwa mwezi huu tunafanya usafi ndani ya siku mbili za kimkakati. Kwa hiyo tumeanza hivi kwa kila mitaa na leo tumekuja kuzindua hapa sokoni, lakini tunategemea mitaa yote tuhakikishe inakuwa safi. Kwa hiyo mimi rai yangu kwa wananjombe, naomba viongozi wanapowaambia siku ya usafi wahakikishe wanajitokeza kwa wingi kufanya hili zoezi, kwa sababu hili zoezi ni endelevu kwa mkoa wetu. Na wageni wetu wajue kabisa kuwa Njombe sio inafanya usafi wakija wageni tu, ni endelevu. Na toka huko nyuma tulikuwa tunafanya usafi kila mwezi. Kwa hiyo hili ni zoezi ambalo tunalifanya kila wakati, na ndio maana mkoa wetu mara nyingi tunakuwa ni kinara wa usafi. Kwa hiyo naomba wao wajifunze kutoka kwenye mkoa wetu kuwa sisi usafi ni jadi yetu. Kwanza tumesimamia kuambia taka zile wanapozifanyia usafi wazitunze kwenye tuseme kwenye mifuko vizuri, na wahakikishe wageni wetu wanapolala mle wajisifie kuwa wako Njombe. Na nyumba za Njombe za kulala wageni ni bora. Nadhani nao wenyewe watakapotoka hapa watakuwa ni walimu wazuri huko mbele wanakoenda. Hakuna nyumba ambao wageni wameingia tumeona wanalalamika. Nyumba zetu ni safi na usafi ni jadi yetu kutangaza kila mara. Na viongozi wetu wa mkoa muda wote wanasimamia usafi. Nadhani hata nyinyi wenyewe waandishi wa habari mnaona kila mnapozunguka mazingira ni safi. Mwanzoni tulisema atakaye kaidi atapigwa faini ya shilingi 50,000. Lakini kwa vile wanajitambua, sijaona mtu anayepigwa faini 50,000 kwa sababu kila mtu amependa hili zoezi la usafi na analifanya akiwa anaamini usafi ndio kila kitu. Kwa hiyo hata hizi faini sijaona kama watu wanapigwa. Katika watu labda 100 unaweza kuona anapigwa mtu mmoja. Na nadhani tunapozidi kwenda mbele hakutakuwa na faini kwa sababu kila mtu anatambua maana ya usafi. Watendaji wote, meneja wa soko, kama unavyoona hivi, kila mtu ametambua. Kuna watu wengine hawakuombwa kuja hapa lakini wamekuja kwa sababu wanaelewa maana ya usafi. Na majirani zetu wengine kutoka Mji Mwema, kutoka Ramadhani wamekuja kutusupport hapa kwa sababu hili soko linaunganisha kata zote 13 za mkoa wa Njombe. Kwa hiyo wamekuja kutusapoti vizuri tu. Kwanza tunatoa elimu. Tunatoa elimu kwa kila wakati. Tumeweka mabango ya kueleza kwa usafi ndio kila kitu. Hatutaki uchafu. Na sasa tunaenda kutoa semina hadi kwenye vyombo vya daladala, bajaji, kuhakikisha wanazingatia usafi, mtu atupi taka nje. Taka zinakusanywa alafu zinaenda kupelekwa sehemu sahihi. Na hii itakuwa ni elimu kila wakati, kwa sababu ukiwa unampiga mwananchi faini haileti afya, ila elimu ni nzuri kila wakati, kubaki tunaongea nao vizuri, kuwaeleza usafi ni nini. Na lingine, mabwana afya, watu wa afya wako vizuri kuhakikisha wanawapa elimu watu ya kutosha, mabango ya kutosha, ndio.